Bana, kuna wale watu ambao kwenye jamii wametuzunguka ama kama inavyofahamika kwenye jamii tumezungukwa na watu mbalimbali na watu wenye tabia tofauti tofauti. Sasa mimi nimeamua kuja na hichi kitu ambacho ni cha kitofauti kidogo, kwamba kuna wale watu ambao mtaani kwetu ama mtaani kwangu mimi hapa, sijajua wewe kwako, wanaojiona wamepatia ama wametoboa kwenye yale maisha. Yani mtu anakuambia da Slim, yani jinsi unavyoishi huko kama umeapa, yani unaona kama umeyapatia maisha yani. Sijajua kama hicho kitu ushai kukutana nacho. Eh bana, I go by the name of slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter, Snapchat na bila shaka usisahau Facebook. Natumia jina moja tu kama Slimvevo, Twitter na Snapchat natumia slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na kutana notification, bila shaka kudropisha comment yako chini ya video hii hapa kuhusiana na kitu ambacho nimekizungumzia ama utakwenda kukisikia kuhusiana na watu ambao wanaona wametoboa ama maisha wameyapatia. Eh bana, behind the camera anaitwa Director Goisa, shout out sana kwake na shout out sana mingi mingi kwake kwa sababu bila yeye hichi kitu kisingeweza kutokea hapa. Yes. Bana, hakuna watu wanaojikuta wametoboa maisha kama watu wenye tabia hizi hapa ambazo naenda kuzitaja. Watu wanaojua kuzungumza Kiingereza hata kama wanazungumza Kiingereza broken, wote ni mashahidi, na hawa siku zote kujihisi wao ni bora na maisha wameyapatia. Hivi kitu kweli kina ukweli ndani yake kwamba watu ambao wanajiona wanaongea sana Kiingereza sita kunifahamisha mimi hapa as I told you, na wanakuambia kwamba watu wanaomiliki matoleo mbalimbali ya simu za iPhone bana, hii imekaaje? Watu ambao wanamiliki tunda we epo na vitu kaa hizo, ni kweli na wenyewe ni watu ambao wanajiona wametoboa kimaisha. Anakuambia kwamba waliochukua mkondo wa masomo ya sayansi walipokuwa sekondari na baadaye wakaenda vyuo vikuu kusomea kozi mbalimbali za uhandisi, hao hata ukiwakuta mtaani bila ajira wanajihisi tayari wameyapatia maisha. E bana, yapo mtaani kwako ama pale mtaani kwenu kuna watu wenye hizi sifa ambazo nimetangulia kuzitaja au hii sifa mwisho ambayo nimeitaja, kama wapo pia ama kwenye pilikapilika zako ushai kukutana nao au hichi kitu hakina ukweli ndani yake. Anakuambia pia wahitimu vijana wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, namaanisha hiyo UDSM. Hawa ni watu ambao wanajisikia kinoma na wanaona wamepatia maisha kinoma noma. Eh bana, nikumbushe tu kitu kimoja, usite kubonyeza kitu kilichoandikwa subscribe ambacho unakiona pembeni ya video hii hapa ama chini ya video hii hapa, na pia kudropisha comment yako, kugonga like na kushare video hii na marafiki zako mbalimbali. Vijana wa Kitanzania ambao kwa wakati fulani waliwahi kuishi Marekani au Uingereza, halafu kwa sasa wamerudi Bongo kupambana na msoto wa maisha. We wakazi hapo vipi wakazi? Yeah, yani wale vijana ambao walishawahi kwenda kimasomo nchi za nje, yani hawakusomea Tanzania, nao ni watu ambao wanajiona wametoboa kimaisha, wanaomiliki gari jamii ya Vitz, IST na Alteza, jeuri na mikwara yao barabarani natupa picha halisi kabisa. Hawa ni watu ambao wanajiona wametoboa kimaisha. Kuna wale wana ambao wana ndinga zao kama Teza. Teza bwana imetobolewa exhaust ni fresh, inatema bro, hapo barabarani inatema eh. Hao nao pia ni watu ambao wanajiona wametoboa kimaisha. Anakuambia kwamba wanajeshi vijana miezi yao kwanza kwenye ajira. Yaani anasema kwamba wanajeshi vijana miezi yao kwanza kwenye ajira jeshini, alafu wakute uraiani wamevaa zile sare zao kwenye mabakabaka au zenye mabakabaka. Kwa upande wangu mimi hapo naona naomba nisipaguse, lakini hizo ni sifa za watu ambao wanajiona wametoboa kimaisha. Lakini kama kuna sifa ambazo sijazitaja hapo, naomba uziongezee ama unisaidie kunisanua. Mimi naitwa Slimvevo Big Thinker kwenye ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Bila shaka kusahau ama usisahau Facebook, natumia jina moja tu kama slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma na makubwa ile kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa na kutana notification. Bila shaka kutropisha comment yako chini hapa na kunisanua.
Kama Big Thinker nilivyoweza kusema ama nilivyoweza kufikiria, kama wewe mwenyewe unaweza kwenda nje ya boksi kama mimi ama zaidi yangu, najua wapo wengi. Tukutane hapo chini ya comment section. Ibrahim, hadi wakati mwingine tena, bye bye, ciao.